Sana niko na one of the producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye kuandaa tamthilia, movies na vitu vingine tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Abdul, kwema lakini?
Kwema kabisa.
Anasemaje?
Alhamdulillah.
Moja vitu ambavyo napenda kutoka kwako ni namna ambavyo ulivyo makini muda wote, unavaa vizuri pia na nini. Hii inatokana na nini hasa?
Sijui inatokana na nini, lakini this is me. Huyu ndiye mimi. Unavyoniona ndivyo nilivyo. Kwa hiyo sasa kama wewe unaona kama iko katika kiwango hicho ambacho wewe umetoa, basi alhamdulillah, kwa sababu it's a compliment and I take it.
Okay.
Naam.
Ni kupongeze pia Kombolela sasa hivi imekuwa ina muda mrefu, kuna kipindi take break kidogo, lakini baadaye imerudi pia katika ubora wake ule ule, na sasa hivi tamthilia zinakuwa nyingi sana katika za ule mtindo, ukiangalia maisha fulani hivi ya Uswahilini, lakini tunaona nyingi zinazaliwa za mtindo ule. Kuwa mtu ambaye umeanzisha kitu ambacho na wengine wanakifanya na kubaki pale pale pia, nini inakupa kwenye picha kwako?
I just don't know, man. Sijui kwa nini unasema hivyo, ama mimi sijajua kwenye kitafiti kama mimi ndo nimeanzisha, lakini kiukweli ninachojua hadithi za Uswahilini zimekuwa pale for ages, zimekuwa pale zikifanya vizuri. Nitakupa reference ya kazi kama Kigodoro ambayo imetoka 2013. I was doing my A level by then. Kuna filamu nyingi hapo kati zilitoka za Uswahili na zilifanya vizuri kwenye soko. Labda mimi niseme nimekuja na ladha yangu katika Uswahili huo huo, na ile craft yangu ya storytelling ambayo nadhani imeweza kuwabeba watu wengi na nikasafiri nao. And it's a good thing kama umesema watu wengi wameona wafuate hiyo trend kwamba bado tuna untold stories nyingi hapa kwetu za ndani ambazo zinawahusu watu wa chini kabisa. Pengine tumezizungumza sio kwa ukubwa, volume imekuwa ndogo. So what I'm just trying to do ni ku amplify the volumes. Yeah.
Unaangalia kitu gani hasa unapokuwa unaandika story hasa? Kitu gani unavizingatia sana tofauti na waandishi wengine?
Siwezi kusema kuna kitu specifically nazingatia, labda vitu vikali, hapana. Kwanza wazo. Mimi kabla sijasema bismillah naanza kuiandika hii hadithi, lazima ile wazo liwe limejaa, limetimia, lina uzito, limeshiba kiasi chake, ili nisiumbe hapo kati, nisiumbe huko mbele, kwa sababu kuandika script za tamthilia ni kitu kikubwa sana, naweza kusema. Na imenikomaza kwa sababu kusafiri na watu from Monday to, I mean from Friday, Saturday and Sunday for miezi karibia 18 sio kitu kidogo. A year sasa Kombolela. Kwa hiyo nasema alhamdulillah, lakini kubwa kabisa ni lile wazo kuliandika, kulijaza, lakini kuwatafuta watu ambao wenye ujazo ambao wataweza kuendana na lile wazo. Naam.
Nikupongeze pia kwenye selection of artists, watu wasanii ambao unafanya nao kazi. Kuna wasanii ambao hatukuwa tuwafahamu kabisa, kupitia Kombolela tumewafahamu na baadhi ya tamthilia ambazo umekuwa ukiziandaa wewe. Wewe unaangalia kitu gani hasa before hujam approach msanii awepo kwenye ndani ya kazi yako?
As I said earlier, mi napenda sana wazo langu ndo lishout. Wazo likisha shout, mtu yeyote akija anaweza akatoka kupitia wazo hilo. Rather than looking for a star or a big name, ulete pale jina kubwa ukidhani anaweza kuserelesha hadithi yako. Kwa hiyo mimi nafanya mtu ambaye we humjui, nani hamjui, lakini ana uwezo na akipewa wazo anaweza kujulikana kupitia wazo hilo. Kwa hiyo mimi kwangu ni wazo kwanza, alafu msanii anakuja. Naam.
Ni msanii gani ambao ulishie yani ulikuwa na wasiwasi alafu baadaye akaja akaperform vizuri zaidi mpaka mmoja ukasema wow, this is wonderful?
Imenitokea in different circumstances, naweza kusema in different experiences katika kazi ambazo nimeproduce. Nikisema kwenye Zahanati ya Kijiji kuna watu pia niliwa entrust na roles kubwa na baadaye wakaja wakani prove kwamba they are perfect kwenye hiyo role. Mungu amlaze mahali pema marehemu mama wangu Aisha Chanzi Biubwa. Alikuwa ni kinara ama star aliyetoka kwenye series yangu ya Zahanati ya Kijiji. Nikija kwenye Jivu kuna mtu anaitwa Barke, ni mtu ambaye tu nilikutana naye tu barabarani, nikasimama nikaongea naye, nikamwambia nadhani naweza nikafanya kazi na wewe, nikauma meno, nikampa script na akafanya vikubwa. Nikija kwenye saluni ya Mama Kimbo, Mama Kimbo mwenyewe, Kimbembe na watu wa namna hiyo. So yeah.
Niliona juzi kuna hii, nisipokuuliza pengine kuna watu wakasema bana kuna kitu hatujakeka sawa. Ulitoa strict kwa maana misingi kwenye kuna sauti yako mbele vuja ukiwaambia wasanii wako kuna baadhi ya interviews wasizifanye na baadhi ya watu. Watu wakajiuliza mbona kama Abdul anaingia uhuru wa waigizaji wake hasa. Ni nini ambacho unataka kukifikisha kwa wasanii wako?
Hiyo sio habari ambayo napenda sana kuizungumzia kiukweli.
Tusaidie tu.
Mimi sio mtu wa Trend, mi sio mtu wa kiki, mi sio mtu wa fujo, mi sio mtu wa varangati za mitandao, na pengine sio kitu ninachokiweza. Na kuna kwenye maisha kama kuna kitu ukiwezi, just declare kwamba hiki bwana siwezi, na huwezi kung'ang'ana kujitia unaweza. Just for heshima na kwa maneno madogo sana ambayo unaweza kuyaweka kwenye hicho kitu ambacho unakizungumzia. Sio kitu ambacho nilifanya nikiwa na dhamira mbaya. I'm a good person, I'm a nice person. Mimi ni kijana, najua kutafuta, najua kukosa, najua kupata, najua hustle za maisha. Sio kama unanielewa. Na sikufanya kwa ajili ya kumuoffend mtu yoyote kati ya hao wasanii ama mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo mwisho wa siku nipo katika dunia ya vita sasa hivi, naweza kusema. Sio neno zuri kulizungumza ama kulisema, lakini nipo katika hiyo dunia ya vita ambaye unawindwa na watu usiowajua. Ni kama kukwepa ngumi gizani, hujui inatoka upande gani na ikiwa ina dhamira gani. Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia sana. I can't say kwamba ni kitu ambacho labda nimefanya kwa ajili ya kumkandamiza mtu kama ulivyosema, kumnyima mtu uhuru wake ama nini, and I can't walk out and scream out huko kwamba jamani, mimi ni mtu safi, sikudhamiria hiki, kwa sababu waliopanga walipanga wakiamini kwamba kitanishusha, kitaniweka chini, kitanigaragaza na kitanivua labda heshima kwa wakati ule. Kwa hiyo wao wamepanga, lakini Mwenyezi Mungu hupanga zaidi. Mimi atakayenishusha ni Mungu, kwa sababu ndo aliyeniweka hapa na huyo ndo ninayemwamini kupita maelezo. So takuja kimbunga, takuja vita, kitakuja hiki, kitakuja kile, kitakuja kingine kizito zaidi. Lakini all in all ni katika safari ya ukuaji, ni ukubwa ambao niko nao. Wakati Abdul yuko anafanya kazi ya ualimu miaka kadhaa nyuma, wewe uko unamjua na voice note yake hata ungeisikia isingekushughulisha leo hapa kuniuliza. So it's growth, ni success, ni mafanikio. Nasema alhamdulillah, huwezi ukashangilia tu mikataba inapokuja mikubwa ya Azam TV ama ya MultiChoice au ya wapi. Shangilia pia na hizi changamoto ambazo pia zinakuja. The higher you go, the more unapokutana na vitu vizito. Life is not all about beautiful roses. Maisha yana upande wa pili pia ambao una giza, una butterflies tumboni. So ni experiences tofauti, lakini kubwa ni ukuaji, na nime accept kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alishakiandika nikipitie. Siwezi kukwepa maandishi yake, lakini kubwa ameni protect mpaka leo niko hapa nafanya hiki na nafanya mengine, so I'm good.
By the way, wasanii wako walikichukuliaje baada ya kuambia vile? Wasanii wako ulipoambia vile ile misingi waifuate, walichukuliaje wao? Reaction yao?
Nadhani wao ndo wangeulizwa walichukuliaje. Lakini so far so good. Sikuona reaction yoyote kutoka kwao ambao ni mbaya. Na maana mpaka sasa hivi tuko wote tunafanya kazi na maisha yanaendelea, kwa sababu ilikuwa ni situation ambayo ilikuwa inaeleweka kati yangu mimi na wao. Ni situation ambayo ilikuwa inafahamika. Kwa hiyo whoever aliyeplan kuitoa ilikuwa ni kutoa kunishusha ama kunivunja vunja, I don't know. Lakini niseme tu I'm solid, I'm so much strong and I'm moving on.
Okay, sawa. Tumalize la mwisho. Sasa hivi kuna tamthilia nyingi ambazo zinafanya vizuri lakini Kombolela iko pale. Sijui umenielewa. Unafanya vitu gani hasa ili kuhakikisha kwamba soko la Kombolela linabaki kuwa pale pale lilipo?
Vitu ni vingi.
Competition is so
Very big, very stiff, na nafurahi kiukweli. Kwenye competition ndo kwenye thamani ya tasnia. Wewe utakubaliana nami kwamba kuna muda tulikaa tunashika tama, tasnia kama imepoteza mwelekeo, imepoteza value kama unavyosema, kutoka katika ile transition kutoka kwenye filamu mpaka kuja kwenye media kutu entrust na kutupa mikataba ya kufanya TV shows kwa maana tamthilia. Tulisiza hapa katikati. Everything collapsed, everything crumbled, kila kitu kilienda so much down. So kutokea hapo na kuibukia kwenye tamthilia it's one thing, lakini kupata ile competition na kuona mijadala kwamba nani anafanya vizuri, nani ana, it's another bigger thing and it's a plus kiukweli. Hii inatupa mwanga, inatuonesha kwamba tumeanza kurudi na tasnia iko alive na tunazungumziwa na wateja wapo na wanatuangalia. Kwa kuzungumziwa ni biashara. Kama hauzungumziwi na maana biashara yako haipo sokoni. Kwa hiyo kubwa kwangu mimi kama mtayarishaji, kama mwandishi, ni kunoa kisu changu.
Kila kinapokuwa kidugi basi unanoa ili mambo yaende sawa. Yeah. Naam.
Tumalize la mwisho kabisa. Nimeona pia kuna character ambazo na hapa baadhi ya wasanii wako wanakuwa wakubwa. Chanuo sasa hivi, ukuaji wake kwa sasa hivi unakupa picha gani sasa?
Naam. I'm proud of her. I'm proud of Zaudia. Ni moja kati ya the best actresses that I have happened to work with. Yuko so much talented, so much disciplined, na niseme nafurahia kumuona anapiga hatua kila siku. Chanuo amekuja na jina lake tayari kwangu kufanya kazi na mimi, na watu wanaokuja na majina yao tayari inahitaji umakini wa hali ya juu ili usiue jina lake, or rather uendelee kulipolish, aendelee kuwa on rotation na asijutie mkataba wako. Kwa hiyo Chanuo is one of those characters, naweza kusema she has proven a point. She's doing a marvelous job.
Inawaharibia kwa namna yote ama inawapa pia ile hofu kidogo mkiona tamthilia kama Dunia zinakuja, naona pia kina Clam Vevo wanakuja na tamthilia, wanatoka wanazungumza sasa hivi I'm the best, I'm the one number one na nini, maneno kama yale. Kwenu nyinyi mnakuwa mnachukuliaje?
Nadhani it's a strategy ya biashara ya mtu na biashara yake. Personally mi sio mtu wa kujipiga tarumbeta. Mi siwezi sana kujipiga tarumbeta kwamba hey, I'm now on the peak of the mountain. I can't go out and scream that. That's not for me.
Childish.
Siwezi kusema childish. As I said earlier, usinigombanishe na watu. Nimesema ni namna ya mtu anavyo strategy biashara yake. Kwa hiyo mimi yangu nimeiacha chini ya walaji. Wao ndo wakisema kwangu inakuwa ina add value. Yeah.
La mwisho kwa watazamaji, Kombolela lipi na maneno yako pia unaambia?
Nawaambia nawapenda sana. I'm so much grateful. Tangu yule yule Abdul ambaye mmempokea saluni ya Mama Kimbo, tukaenda wote, tukaanza wote, tukafanya zahanati, tukafanya jivu. You guys have been there solidly, mkinishika mkono. Niseme nathamini, sichukulii poa na sina mpango wa kuwaangusha, sitarajii kuwaangusha. Watarajie vitu vizuri sana kutoka kwangu Nabra Creative Company, mimi nikiwa kama producer, mtayarishaji, mwandishi ambaye nipo kulisongesha jahazi hili. So niseme nawashukuru, waendelee kuangalia Kombolela kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili pale pale sinema zetu, waende kwenye pages zetu, Nabra Creative pale, comment opinions, we accept opinions, tunazipokea sana na tunazifanyia kazi. Kwenye my personal page, Abdul Writer, njoo pale, andika chochote. Sasa hivi I'm strong enough, anything can come and I can just read and laugh and maisha yanaendelea, na cha kufanyia kazi tunafanyia.
Sasa umependeza sana leo muonekano wako, hebu mchukue bana.
Oh, really? Really?
Umekosti kiasi gani ule?
Hey, I say jamani, sasa I wouldn't want to go to details of how much I have spent kwenye muonekano. Vya dola vya nini? That's not my thing. I said earlier, I said recently kwamba I don't brag, I don't blow a trumpet. Mi sipigi tarumbeta. Lakini kubwa naweza kusema nimevalishwa na duka moja zuri tu hapa mjini, na akasema bwana, unaenda kwenye media ya kijanja, basi naomba uonekane kijanja janja. Tuko Clouds. Clouds Media ni it's all about Gen Z thing. Ujana ni mwingi sana. Kwa hiyo Sharo wa Insta amehusika sana hapa. Yeah.
Shukran sana.
Shukran sana.